Cheers. Cheers.
Niko jikoni huku.
Mbona mawazo tu tuondoke.
Gari sijafanyia service. Vitu vingi sijafanya, gari haina mafuta.
Sasa ni mwaka wa kuwaza mume wangu.
Sijafanya service.
Au kuongeza.
Hiyo ni
Kafanya service na gari mafuta.
service na mafuta.
Mm.
Naongeza nipe hata hela kidogo, sina hata pocket money. Basi. Mungu akubariki mke wangu, Mungu akubariki mke wangu. We, Matias! Matias yuko wapi? Tuondoke sasa hivi. Ngoja nimalizie sasa. Basi toka na gari yako, uache ofisini afu mimi nichukue nifanye service.
Twende.
Asante. Mungu wangu. Mke wako anakutunza? Wewe hapo unaelekea mke wako anakutunza? Nasemaje, mke wako anakutunza hivi eh? Ya service na hii pocket money. Nyamika ataletea korosho zangu. Mwambie alete korosho zangu. Hala hala Jinako. Ah! Eh bwana, Teddy za Jinako kipi? Mambo vipi? Ndugu yangu, katika wasanii ambao Mungu amewapa maisha, unakwenda kuionyesha dunia Mungu amekupa nini siku ya Jumapili pale. Ah! Jinako umepoa baba. Umepoa. Umepoa. Eh bwana, Jumapili Jinako. Bwana, mbona unialiki mimi au mpaka nikuombe?
Leo umealikwa.
Nialike baba, nialike.
Mkurugenzi, leo umealikwa.
Nialike. Ah, na posti nataka. Nataka
Alafu leo umevaje?
bwana, inaitwa VVIP expensive life. Eh bwana, Jinako huyu hapa Jumapili, Dar es Salaam nzima, Pwani, Bagamoyo, wapi? Dar nzima. Tupo beach Kidimbwi, sehemu pekee una enjoy huku unapiga upepo kwenye kwapa. Mdogo wangu, kuna nyimbo watu hawataki uziache. Kuna nyimbo watu hawataki uziache. Utapiga hiti zako hapa, lakini lazima uturudishe zamani. Nisikufiche wengine, sisi wapenzi wa mziki wetu wa zamani. Anaitwa Jinako, kijana mdogo kabisa kutoka Wausi. Wanasema katika maisha, wakisema hivi, wa nyuma ageuke mbele, mbele ageuke nyuma, unaweka historia kwenye maisha. Ni msanii ambaye umebaki kwenye consistent pale juu, consistent, yani hajawahi kushuka, hajawahi kupaa, yani yuko pale. Ukizungumza wasanii 10 yuko pale Jumapili. Bwana, kiingilio shilingi ngapi?
Karibishwa kiongozi.
Sawa, wengine wa mkoani shilingi vingapi?
10,000 tu.
Eh bwana, 10,000 wengine mje, mtashindwa. Mkishindwa, kwa sababu mimi nitakuwa pale tajiri, naweza nikawa natoa toa, tunawalipia watoto.
Expensive life.
Bwana, huyu mtoto, wewe mtoto usikose Jumapili eh. Beach Kidimbwi, watoto wazuri kama hivi watakuwepo. Na wakumbusha tu. Umepoa! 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 Maokoto, nipe hela ndugu yangu. Wewe Mungu amekupa hela, nipe hela. Unajua babu wa kitaa, nisikilize. Wewe babu, ngoja kwambie. Unajua kwenye maisha wewe, mimi wewe ni mdogo wangu, nimekuacha mbali sana.
Huwezi kuwa mimi mdogo wako. Mimi wewe kakako.
Mimi babu wewe nimekuacha mimi kiumri.
Jose.
Mimi mtu mzima.
Ngoja basi kwanza. Wewe labda sasa hivi ambacho umenizidi labda maokoto, nini, fresh style zako, expensive life umepiga kweli hela, uchao umekusaidia, lakini miaka mimi mdogo, mimi kakako.
Wewe unipati kiumri babu.
Jose, Jose, huyu alikuwa
Wewe babu unipati kiumri, mimi unipati.
ngoja, Jose.
Na wewe tunaogopa kushindana naye kwa sababu huyu mgonjwa katoka kuumwa, yani ukishindana naye ni makosa.
Ah. Ah. Oya Jose, huyu alikuwepo kipindi ambacho unapiga Form Academia wazee wa Ngwasupa. Huyu alikuwepo wapi?
Nilikuwepo, sitakuwa kusema muogope Mungu, ila sijakuwepo wakati.
Alikuwa mdogo.
Nilikuwa na akili zangu. Wazee wangu asoma.
Ah, wewe bwana wewe.
Samaki ana vipande vingapi?
Ah, mkubwa
Vitatu.
Alikuwepo wapi kwanza wewe?
Kata bwete na mete tikisa mkia.
Ah, wewe sema umetisha expensive life.
mwijaku.
Wewe kiumri unipati. Huyu mwenyewe Jose kiumri anipati mtoto.
Ah, sio kweli sasa.
Wewe mdogo wangu Jose.
Ah, wewe shida na huyu.
Jose, nyinyi wote wadogo zangu. Wewe babu unanipata?
Eh, bana kweli una tatizo.
Ah, basi mimi naachana nayo.
Expensive life. Hala. Niko na Mrisho Mpoto. Kijana ndio yuko meneja wake. Ndio yuko meneja wake, nisimamia na akapata mafanikio. Lakini ndio kijana ambaye amekuwa akiwapa maneno mazuri wasanii. Mbona unampa dawa maarifa. Pinga kitu, pinga kabisa. Lakini unachota, unatoa. Kama uko hujui, Mrisho Mpoto ndio msanii namba moja ambaye pasipoti yake imeshabadilika zaidi ya mara 10. Hongera kwa hiyo.
Asante sana.
Unabadilisha nchi.
Sina kuona.
Na napambania uteule.
Na harufu naisikia watu wanasikia. Kabla kujakaa kwenye video kule wanasikia
Alafu nasikia.
Ni vijana wana hela sasa hivi, mwisho una hela sasa hivi. Una hela sana, una hela sana, na hata na wasiwasi watu wasiokujua wanakuja kuokoa hela sana. Nipe hela. Nipe hela keshi, nipe hela keshi, nipe keshi. Hela ya mpoto kuila, hela ya mpoto kuila, ujipange. Hala, hala, hala. Ladies and gentlemen, China imeshafunguliwa na wakumbusha tu wafanyabiashara ambao mnataka kuchukua bidhaa kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au kuchukua bidhaa kwa sababu ya sikukuu ya Eid baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ndio wakati wa kuagiza mzigo wako kutoka China. Siku 30 mzigo umefika. Kwa hiyo mzigo wako utafika kabla ya sikukuu ya Eid. China imeshafunguka sasa hivi. Uturuki kama kawaida yake ipo bulbul, lakini Dubai iko bulbul, maandishi matatu. USA iko bulbul. Kikubwa utakao kufanya ikumbatie Silent Ocean, simba wa bahari, alafu chukua mzigo wako peleka kwenye godown zetu za Foshan, tayari kuja Tanzania. Silent Ocean, Silent Ocean, nasema Silent Ocean, simba wa bahari. Huu ndio wakati wako sasa. Na wale wafanyabiashara wa Dar es Salaam Tanzania walioagiza mizigo yao mwezi uliopita, mizigo imeshafika. Njoo godown kwetu cha Ng'ombe, chukua mzigo wako, anza kufanya biashara. Wenye vitambaa, wenye mabaibui kutoka Dubai, Ramadhani ndio hii ya kufanya biashara. Wewe unaitaka eti sikukuu, muda sasa hivi, mwambie supplier yako achukue mzigo apeleke tayari kwenye godown zetu za Foshan, haraka mzigo uje Tanzania. Hala hala.